Tatizo la baadhi ya wasomi huwa anaamini kauli yake au akili yake au taaluma yake ndio kila kitu. Ukimshauri na ukimweleza anaona kama unamfundisha kazi au unafanya kitu ambacho hakipo. Hii ni changamoto. Lakini kama utaongea naye vizuri, ajaribu kufuatilia vitu vingine, anaweza akagundua mangine akayatafutia jawabu mangine, wewe ukaondokana na ile pressure ya HIV. Huu ni ushauri wangu kwa uzoefu wangu na ninavyofuatilia kutokana na watu ambao ninaowakuta au ninaowaona katika safari hiyo. Umakini unatakiwa kwa kiwango kikubwa mno. Bila hivyo ni changamoto kubwa. Ni changamoto kubwa sana. Ushauri wangu, umakini uongezeke juu ya jambo hilo. Lakini jambo lingine ni kwa furaha yangu pale unapoona nafikia kwenye mafanikio, sina njia nyingine, furaha yangu ni kuwasaidia watu wenye matatizo ya VVU na magonjwa nyemelezi ambao kipato chao sio rafiki. Sisi ofa kwa mwaka tunatoa mara moja, kwa sababu bado hatujakomaa na hatujawa na uwezo huo, kwa sababu hatuombi wala hatutarajii kuomba. Tunajenga nguvu yetu wenyewe, kwa sababu siamini kwenye kukopa, siamini kwenye kuomba, naamini kwenye kumwomba Mungu na kumtegemea Mungu. Kwa kipaji hichi, kwa furaha haya ninayoyaona, kwa kumsaidia mtu ndani ya siku chache, ndani ya saa machache. Kuna mzee mmoja ukitizama mstari wake ulikuwa umekoza sana, na juzi, yani kuamkia leo, anasema mi naona vile vile. Nikamwambia mimi ndo naijua, kwa sababu ndo fani yangu. Leo mpaka dakika 5 hatujaona mstari wa positive. Ni maarifa. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa maarifa haya. Tunamshukuru na kuendelea kumwomba tuzidishie maarifa zaidi ya haya, lakini kwa shukurani yangu kwake nitumie fursa hii kuanzia tarehe 1 hadi tarehe inayokamilisha mwezi wa 7 kuwasaidia watu wenye vipato sio rafiki, lakini yule ambaye mstari wake ni korofi zaidi ya namba 3 au karibia na namba 3, ni wakati wake kutumia fursa hii kukutana na T.R.Msigwa ili tuone tunawezaje kuwa na jawabu. Lakini tunatumia ndimu na limao. Hata kwa rafiki yangu namba 3 leo tumetumia ndimu na limao, lakini ili tupate jawabu kusiwe